Toka jana trending story ilikuwa ni kuhusishwa kuzinguana kati ya Diamond Platnumz pamoja na meneja wake Sallam SK, na hiyo ni baada ya kutokuonekana details ambazo zinamhusu Diamond Platnumz kwenye bio ya Instagram ya Sallam SK. So far pale alimebaki tu neno businessman, lakini pia kuna link ya video ya Jeje. So wana wakaanza kuconnect dots pia, ukizingatia kwenye show ya Kigoma Sallam SK hakuonekanaga, na pale pia zilianzaga kusemekanika stories za kuwa huenda hawako sawa kati yake na Diamond Platnumz. Lakini pia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz zile details muhimu ambazo zinamhusu Sallam SK hazipo, hususani ile email yake ya Salam Sharaf haiko pale. So watu wakaanza kuhoji na kutaka kufahamu kuna tofauti gani ambayo iko kati ya Diamond Platnumz pamoja na meneja wake, kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo zile details pale kwa sababu zilikuwa zinatambulisha kwamba Sallam SK ni meneja wa Diamond Platnumz. So kitu gani ambacho kimetokea mpaka details hizi zikawa zimeondolewa? Watu wengi wakawa na maswali hayo. Sasa Sallam SK jana kupitia Insta Live aliweza kujibu swali hilo, na hiyo ni kutokana na sintofahamu nyingi ambazo zilitokea, watu wakataka kufahamu. Sallam SK alijibu swala hilo na kusema kwamba hana tofauti yoyote kati yake pamoja na Diamond, lakini pia hana tofauti yoyote pamoja na timu yake nzima ya WCB Wasafi. Hizo ni rumors tu ambazo watu wanazizusha na nini na nini hivyo. So fanya kusikiliza hapa jibu la Sallam SK baada ya kuulizwa kuhusiana na issue hii hapo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.
Hakuna shida yoyote kati ya mimi na WCB wala mimi na Diamond, tuko wote tuko poa. Kwa hiyo kama unaona linki yangu ina nyimbo ya JJ kwenye bio yangu, sasa mimi nashindwa kuelewa masuala mengine mnayotaka kuyatengeneza, mimi wala si.